Tarehe 8 maneno haya yatabadilika. Unajua wana Simba namna ambavyo yalivyo ni wale watu ambao sitaki nataka, sitaki nataka, sitaki mbichi hizi.
Kama sungura.
Simba ikishinda tarehe 8 hutokuja kusikia Arajiga mbovu, hutokuja kusikia GSM anaharibu mpira, hutokuja kusikia, ila ngoja wachukue gongo zao tatu. Yaani itokeo amechukua gongo zao tatu Simba Machi 8, mwamuzi Arajiga. Na hapa niwaambie wana Simba, wanatakiwa kujua timu yao ina ubora katika maeneo gani, ina madhaifu katika maeneo gani, wasijifiche kwenye uchochoro. Nimemwona moja kati ya waandamizi wakubwa kabisa nchini na alishawahi kuwa wadhamini Simba Sports Club, akasema Simba ni timu ambayo inaonewa na waamuzi. Sio kweli, akidai kwamba Afrika inafanya vizuri. Tuulizane hivi, Simba Afrika inafanya vizuri? Ha, ndio kufanya vizuri? Hapana shekhe, wanaofanya vizuri wanachukua ubingwa, makamu bingwa, makamu fainali, wanafika nusu fainali. She, hivi kweli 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 Watanzania tumefikia mambo haya kweli kusema Simba inafanya vizuri Afrika kwa kipi? Kufika robo fainali? Hapana. Una mwanao nyumbani ana risiti form 4 miaka 5, unasema anafanya vizuri? Serious? Haiwezekani. Robo fainali imefanya. Tusizungumze rekodi za miaka ya nyuma. Maanake Simba nafika fainali Dar es Salaam, Mbezi huku magoli tu. Si ndio? Mwaka 93 kulikuwaje? Ndio ukweli. She, mwaka 93 Simba nafika fainali mwaka 93. Goba kwa kuna nyumba Goba kwa. Sasa mwaka 2003 nusu fainali, sio hata nusu fainali, si kombe la kafu. Shehe, tuzungumze tu ule ukweli. Kwa tunamung'unya maneno kwenye kizazi cha watoto wa mwaka 2000 mpaka 2025. Si ndio? Si ndio? Yaani tukianza kuchukua rekodi zile mbali. Shehe, Yanga wako mbali. Unakuja kusema Simba inaonewa na waamuzi kwa kipi? Yaani una timu yako ungaunga mwana shehe, haiwezekani. Ndio maana nikasema Yanga inabidi watuthibitishie. Kamata Mpanzu, ukikamata Kibu Denis tarehe 8, kama Yanga wakifanikiwa kuwakamata wale watu, Masai kanyang'anywa simu. Ni kujipigia makofi. Anaingia nani? Anaingia nani shehe? Yaani Mpanzu ameenda nje. Edwin Balua. Sawa, quality yake ikoje? Je, ana uwezo wa kumfikia Mpanzu? Si ndio? Chasambi ana uwezo wa kufikia quality ya Kibu Denis hata kama ana goli, lakini uwajibikaji wake kiwanjani unaona na deserve. Tukubaliane leo hii. Kocha Fadlu Davids kwenye mechi ya Yanga, Mpanzu pamoja na Kibu anzie benchi, uone kama hajafukuzwa uwanjani.
Anaweza kufanya hivyo.
Subutu yako. Hawezi kufanya ujinga. Hawezi kufanya ujinga, anafukuzwa kazi kesho. Nisikilize, Nisikilize.
Akimweka nje?
Tukubali, si Simba ni kikosi bora kipana? Wewe umeshinda na Coast. Weka sababu zako pale. Mpanzu, Kibu anzie benchi. Ndio utakuja sheke. Yaani anze Chasambi na Barua. Kwanza Boka mechi anasoma gazeti.
Chuma.
Sheke, anamsumbua nani? Anamsumbua nani? Ndio maana nasema watu wanasema na kikosi bora kipana, Mpanzu anzie benchi na Kibu Denis. Maana Yanga wana ubavu wa kumweka Pacome benchi na wakaanza watu wengine kina na ukashughulika nao. Bora pia kama yeye. Kwa hiyo inategemea staili ya Chama anayocheza, je, inaendana na approach ya mwalimu kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye wakati huo? Kwa hiyo ndio maana unaona anakaa sana sana. Lakini kama inatokea kocha anakamza kulingana na mpinzani huyu, nianze na Chama, anakofa kitu kizuri tu, wala hakuna shida. Lakini eneo lile she kupata namba eneo la Yanga lile kushambulia sio mchezo. Hii kitu inabidi waumize watu wa Simba, uongozi wa Simba. Yaani inabidi hii robo finali imefanya. Tusizungumze rekodi za miaka ya nyuma. Maana Simba nafika finali Dar es Salaam, Mbezi huku magoli tu. Si ndio? Mwaka 93 kulikuwaje? Ndio ukweli. She, mwaka 93 Simba nafika finali mwaka 93. Goba kwa kuna nyumba Goba kwa. Sasa mwaka 2003 nusu finali, sio hata nusu finali, si kombe la kafu. Shehe, tuzungumze tu ule ukweli. Kwa tunamung'unya maneno kwenye kizazi cha watoto wa mwaka 2000 mpaka 2025. Si ndio? Si ndio? Yaani tukianza kuchukua rekodi zile mbali. Shehe, Yanga wako mbali. Unakuja kusema Simba inaonewa na waamuzi kwa kipi? Yaani una timu yako ungaunga mwana shehe, haiwezekani. Ndio maana nikasema Yanga inabidi watuthibitishie. Kamata Mpanzu, ukikamata Kibu Denis tarehe 8, kama Yanga wakifanikiwa kuwakamata wale watu, Masai kanyang'anywa simu. Ni kujipigia makofi. Anaingia nani?
Anaingia nani she? Yaani Mpanzu ameenda nje, Edwin Balua.
Ah, sasa wachezaji wao.
Sawa, quality yake ikoje? Je, ana uwezo wa kumfikia Mpanzu? Si ndio? Chasambi ana uwezo wa kufikia quality ya Kibu Dennis hata kama ana goli, lakini uwajibikaji wake kiwanjani unaona na deserve. Tukubaliane leo hii. Kocha Fadlu Davids kwenye mechi ya Yanga, Mpanzu pamoja na Kibu anzie benchi, uone kama hajafukuzwa uwanjani.
Anaweza akafanya hivyo.
Subutu yako.
Wewe.
Hawezi kufanya ujinga.
Wewe.
Hawezi kufanya ujinga, anafukuzwa kazi kesho. Nisikilize, nisikilize.
Akimweka nje?
Tukubali, si Simba na kikosi bora kipana? Wewe umeshinda na Coast. Weka sababu zako pale. Mpanzu, Kibu anzie benchi.
Aanze Chasambi, aanze Balua.
Ndio utakuja shehe. Yaani anze Chasambi na Balua. Kwanza Boka mechi anasoma gazeti.
Ah, chuma.
Shehe, anamsumbua nani? Anamsumbua nani? Ndio maana nasema watu wanasema na kikosi bora kipana, Mpanzu anzie benchi na Kibu Dennis. Maana Yanga wana ubavu wa kumweka Pacome benchi na wakaanza watu wengine kina na ukashughulika nao.
Makitu yangu ile.
Bora pia kama yeye. Kwa hiyo inategemea staili ya Chama anayocheza, je, inaendana na approach ya mwalimu kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye wakati huo? Kwa hiyo ndio maana unaona anakaa sana sana. Lakini kama inatokea kocha anakaza kulingana na mpinzani huyu, nianze na Chama, anakofa kitu kizuri tu, wala hakuna shida. Lakini eneo lile she kupata namba eneo la Yanga lile kushambulia sio mchezo. Hii kitu inabidi waumize watu wa Simba, uongozi wa Simba. Yaani inabidi Kibu Dennis wakiamka na siku nzuri kazini. Hata kama itokee Simba imefungwa au imeshinda kwenye mechi ya Machi 8, defenders wa Yanga watalala na viatu.
AMBOKILE, tutoke huko kwa wachezaji tuende kuzungumzia hali ya nje ya uwanja.
Ndio. Mechi inakuwa ngumu na kudetermine kwamba timu itakayoshinda huenda ikaleta taswira ya kumpata bingwa. Licha kuwa bado kutakuwa na mechi kadhaa, lakini kuna asilimia fulani kulingana na ligi yetu kuwa ya kawaida, haina ushindani ule. Yaani una uhakika kama timu itakayoshinda dabi leo ikutana na Dodoma, uhakika kushinda. Ikikutana na KMC uhakika kushinda. Na hii ndio ligi pekee ambayo ukishinda dabi una uhakika kuchukua ubingwa.
We.
Kwani uongo? Ambayo yapo kwa Simba, mbali na mapungufu ambayo yapo kwa Yanga, lakini kuna utofauti kati ya Simba ambayo ilikuwa inafungwa na Yanga ya mwenye Zahera, si kina nani wale, si ndio kina Mauya wanaifunga Simba, lakini wao Yanga walikuwa hawana ubora wa kikosi na kiuchumi. Ni simple tu majibu yake. Yanga ambayo inaifunga Simba ile ndio kwanza injinia na wenzake walitafuta tafuta kina Benani Muru, walitafuta, bado hajajua pa kupitia, machaka ya kupitia yako wapi.
Kuja kuwa
Unanipata vizuri? Lakini hii she hela Yanga ipo, Simba hela ipo. Kibu Dennis wakiamka na siku nzuri kazini, hata kama itokee Simba imefungwa au imeshinda kwenye mechi ya Machi 8, defenders wa Yanga watalala na viatu.
AMBOKILE, tutoke huko kwa wachezaji tuende kuzungumzia hali ya nje ya uwanja.
Ndio. Mechi inakuwa ngumu na kudetermine kwamba timu itakayoshinda huenda ikaleta taswira ya kumpata bingwa. Licha kuwa bado kutakuwa na mechi kadhaa, lakini kuna asilimia fulani kulingana na ligi yetu kuwa ya kawaida, haina ushindani ule. Yaani una uhakika kama timu itakayoshinda dabi leo ikutana na Dodoma, uhakika kushinda. Ikikutana na KMC uhakika kushinda. Na hii ndio ligi pekee ambayo ukishinda dabi una uhakika kuchukua ubingwa.
We.
Kwani uongo? Ambayo yapo kwa Simba, mbali na mapungufu ambayo yapo kwa Yanga, lakini kuna utofauti kati ya Simba ambayo ilikuwa inafungwa na Yanga ya mwenye Zahera, si kina nani wale, si ndio kina Mauya wanaifunga Simba, lakini wao Yanga walikuwa hawana ubora wa kikosi na kiuchumi. Ni simple tu majibu yake. Yanga ambayo inaifunga Simba ile ndio kwanza injinia na wenzake walitafuta tafuta kina Benani Muru, walitafuta, bado hajajua pa kupitia, machaka ya kupitia yako wapi.
Kuja kuwa
Unanipata vizuri? Lakini hii she hela Yanga ipo, Simba hela ipo.